Karibu katika chaneli yako ya Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Ukiwa mwanaharakati ni lazima ndoa itakushinda. Mshauri wa masuala ya mahusiano na ndoa Melissa Kasembe amesema kuwa ndoa ni taasisi iliyoanzishwa na Mungu, hivyo mwanamke yeyote akiingiza masuala ya kiwanaharakati kwenye ndoa yake basi ni lazima itamshinda. Kauli hiyo ameitoa wakati akizungumza kwenye kipindi cha Dadas cha East African Television kinachoruka kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa, na kuongeza kuwa suala la ndoa linafuata misingi ya dini na sio misingi ya kiwanaharakati. Akaendelea kusema ndoa ni taasisi iliyoanzishwa na Mungu, haikuanzishwa na serikali, haikuanzishwa na chama cha siasa. Kwa hiyo kama ilianzishwa na Mungu ina misingi yake. Mwanamke aliitwa msaidizi, haibadiliki. Ndiyo maana ukijiweka kwenye mambo ya uanaharakati ndoa itakushinda, kwa sababu haina misingi ya kiwanaharakati, ina misingi ya kidini. Ndiyo maana hata serikali inafuata misingi ya kidini linapokuja swala la ndoa. Serikali haina misingi yake ya ndoa, ameendelea kusema Melissa. Ukiichunguza haraka haraka kauli ya Melissa unapata picha gani? Swala zima la ndoa ni swala la pande mbili, mwanamke na mwanaume. Wanaharakati umewavaa sana wanawake, inafika kipindi kila kitu ambacho anapaswa afanye anaona ni kama anaonewa. Wanaharakati huo umewafanya kujiona unajua kila kitu, na hivyo wako radhi watetee haki zao. Kwa sababu hiyo inafanya mitafaruku isiyokwisha katika ndoa. Hata hivyo, tukiachana wanawake na harakati zao, hata upande wa wanaume, wanaume walio wengi hawapendi sana kwa msaada katika ndoa zao. Wanaona wakisaidia kazi fulani ni kama amejiingiza katika mazingira kuwa naye mwanamke. Mwanaume anaona akisaidia kazi fulani ni kama anakuwa mwanamke, ni kama anakuwa duni. Hali hiyo inamfanya kuogopa hata wenzake wasimcheke, na ndio maana anajikuta akisusa majukumu yote ya kifamilia, hasa kazi za nyumbani, huku akimwachia mkewe. Hiyo yote kuendelea kujiweka katika hali ya utawala na hali ya ubaba. Hali hii ya mchanganyo imekuwa ikizivuruga ndoa nyingi, mwanaume akisimamia sehemu yake kwamba yeye ni mwanaume, hiki na hiki hafanyi. Wakati huo mwanamke na yeye anasimamia hali ya uwanamke wake, akidhubutu na kupinga hiki na kile kisifanyike kwa nguvu yake ya uanaharakati. Hata hivyo, si mwanamke wala si mwanaume ambaye yampasa. Hata hivyo, misingi kamili ya ndoa ni misingi toka kwa Mungu mwenyewe, lakini namna ya kuishi familia moja na familia nyingine daima imekuwa hazifanani. Kwa hiyo ni vema kila familia kuangalia ni namna gani ina uwezo kuishi yenyewe kulingana na vile ambavyo inaweza kumudu mambo yake. Ishi vile unavyoweza wewe kwa maslahi mapana familia yako, lakini usiishi kwa kuwafurahisha majirani, usiishi kwa kumuiga mtu mwingine anaishi vipi. Mwanaume hata kama ni bosi ataendelea kuwa baba katika familia. Mwanamke hata kama ni bosi ataendelea kuwa mama katika familia. Kinyume na hapo, kila mmoja akileta ubosi katika nyumba, wanaharakati, lazima ndoa ivunjike. Na kutakia maisha mema yenye baraka tele.